Tuko pamoja na mimi ndio balozi pekee. Kuna mtu hapa nilipanga nimpe riziki Tunda, nimempigia toka juzi, nimemwambia ndugu yangu, hali yako ya maisha ilivyo ni ndogo, umeona riziki yako ni ndogo. Kwa hiyo nikasema nikupe riziki, nimempa riziki. Ndio ubaya wa wasanii wa Bongo Flava, nimempa riziki mpaka saizi hajaamka. Mimi nimetoka Zanzibar, nimeamka, nimefika na nimekuja hapa. Ndio tatizo la wasanii wa Bongo Flava. Alafu mwisho wa siku wakianguka miguu chini, wanatupeleka leaders pale michango. Lakini unampa fursa. Yuko bosi wangu mmoja Joseph Kusaga aliwahi kusema usimpe mtu pesa au usimpe mtu samaki, mfundishe namna ya kuvua samaki. Nimekaa naye, nimekaa na mkurugenzi, nikamwambia huyu tumtumie kidogo, anaweza kwenda. Akanambia Mwijaku na wasiwasi na wasanii wa Bongo Flava. Nikamwambia huyu kwa namna nilivyoongea naye atatufaa. Lakini tumempa nafasi, tumempa kila kitu anachokitaka. Saizi ameshindwa kufika, amelala. Alafu kesho kesho kutwa wasanii wa Bongo Flava wanalalamika hatupati endorsement. Utapata wapi endorsement? Kama unatoka Tabata hapo kufika hapa, mimi nimetoka Zanzibar, nimefika hapa na nimeingia hapa. Yeye Tabata ameshindwa kufika. Alafu kesho kesho kutwa analalamika tena. Ni muombe RPC. Nyinyi mna kawaida kutoa, kuwasaidia watu. Kwa hiyo kwa namna mnavyosaidia, lakini lazima tusaidieni kuwaambia vijana wakumbuke kuwa active. Unapata fursa kuwa active. Kwa hiyo nikushukuru mkurugenzi wa Didas. Nitaendelea kumpigia Tunda kama ataweza kuwahi awai, lakini kikubwa tu nikushukuru kwa sababu hizi ndizo rangi ambazo nimenongonezwa kwa hizi rangi zetu, hata kwenye bati tunapaka.
Yeah.
Tuna rangi za bati.
Rangi za ndio rangi za bati, rangi za sakafu, tunazo epoxy floor, rangi zote.
Ndio. Kuna zile paving afu unaweka rangi zipo.
Tunazo rangi za kupiga kwenye paving nje. Maana wengine wanachukua rangi za kawaida, rangi, weather guard anapaka kwenye paving. Siku mbili tatu imepayuka, inapata ukungu inatoka. Lakini sisi tumetengeneza rangi special kwa ajili ya paving.
Nikushukuru sana mkurugenzi. Kiukweli najisikia raha kufanya kwenye kampuni ambayo kwanza inafahamu mazingira tunayoishi. Tuna mbwembwe. Umeona? Na mimi nikwambie tu kupitia kampuni mimi ndio nitakuwa msanii wa kwanza kuandika historia. Hakuna Mtanzania ukimtoa Mfalme Alikiba alionyesha nyumba yake. Inshallah niombee dua.
Amina inshallah.
Kupitia mkataba huu na wewe nilivyokukumbatia, usije ukaniangusha mbeleni.
Hakuna shida.
Maanake mimi ubaya, tatizo langu lilivyo, mimi nikishazileta kampuni mbele. Kuna kampuni moja nilikuwa nafanya fanya ya nyumba nyumba huko, nimekaa wakaniletea mpumbuani nifanye naye kazi, nikaambia hapana, kama mnataka kufanya naye fanya naye yeye.
Ndio.
Nimemwachia. Yaani mimi sipendi, kuna watu natakiwa nifanye nao kazi na kuna watu kufanya nao kazi. Kuna kampuni moja ya kuuza nyumba nimefanya, wewe usiseme nimefanya, wanaweza kuniletea mweu, nikamwambia mimi hamwezi kunishirikisha na mweu.
Sasa
Either yeye muendelee naye, mimi nina creativity ninapofanya kazi zangu. Kwa hiyo nimewaachia wao, wanapanga nao mpango kazi, mimi nimetoka. Sasa nimekuleta nayo kabisa Adidas nimeingia.
kwa Didas ndio umeingia. Hapa sasa ndio umeingia.
Kwa hiyo naomba najua atakuja tu. Mimi si kazi yangu kuzileta kampuni mbele. Alafu wataanza DM watakuja. Jamani niwaambie waandishi, unataka matangazo nione mimi. Mna kawaida nyinyi waandishi, baada mnione mimi mnazunguka. Oh, nichukue chance na mimi matangazo ya Mwijaku niweke. Kaeni na mimi vizuri. Mna namba zangu, ongeeni na mimi. Ukienda kwa huyu itadunda tu. Huyu hapa msanii amefika, mtazame. Utafanikiwa vipi? Unakata bata.
Acha mambo yako.
Utafanikiwa vipi? Nimekupa riziki baada ya uhai, sio acha ya mambo.
Acha hayo mambo.
Nimekupa riziki, ulipaswa uhai. Hawa mheshimiwa RPC, hawa ndio wasanii wetu tuliokuwa nao. Hawa ndio wasanii wa Bongo Flava. Press inaanza saa 4 anakuja saa 5 kasoro dakika 5.
Ona kesi nyingi tu. Tumalize na hili kwanza.
Hapana, najua una changamoto na mkeo, lakini sasa isikufanye ushindwe kufika hapa.
Ah, sina changamoto yoyote.
Isikufanye uchelewe Tunda. Nimekupa riziki hela. Huyu mkurugenzi kakupa hela.
Mkurugenzi vipi?
Salama kabisa.
Niwakumbushe tu Didas Paint tumefanya video yake kwa gharama ya milioni 28.
Karibu sana.
Hajawahi kufanya toka ameingia kwenye Bongo Flava. Video ya milioni 28 tumefanya, alafu anachelewa kuja hapa. Akatae huyu. Hapewa cheki ya milioni 28 amefanya video, anachelewa kuja. Wanawake wapo Tunda. Sawa, akuvuruga au mwingine. Fateni mfano wangu mimi. Mimi nikushukuru mkurugenzi kwanza kwa kunipa nafasi kuwa balozi wa Didas Paint, lakini na ndugu yangu Tunda Man naye tuko naye kwenye ubalozi hii. Tunakwenda kuandika historia pamoja. Tunaenda kurudisha, kusukuma ili gurudumu kwa kiasi kikubwa. Narudia tena, shime shime mawakala. Mnataka kuwa mawakala wa Didas Paint, karibuni sana. Karibuni mno. Karibu Tunda uongee kidogo.
Habari za asubuhi jamani.
Muombe kwanza radhi ya RPC kwa sababu amefika hapa mapema.
Sawa. Naomba radhi kwa RPC, naomba radhi kwa waandishi, naomba radhi kwa watu wote kwa sababu ya kuchelewa.
Tumekusamehe.
Nisamehe.
Tumekusamehe.
Sawa, mimi na furaha kubwa kwa sababu nilipopigiwa simu kwanza, huyu jamaa nilikutana naye sehemu fulani hivi ambayo watu wanakaga kuna kahawa kunywa nini nini nini, hoteli moja hivi. Kwa hivyo kutana naye alivyoniona akawa anaonekana vizuri, safi.
Huna mke, sinaelewa hilo. Sasa ungetoka na mke ungetoka hivyo. Endelea.
Sijabafikia.
Mimi tazame nilivyo.
Nitampigia hapa simu.
Subutu na umpigie hawara, unasema mpigie mkeo.
Ngoja ngoja niishe. Nampigia mke wangu.
Mimi namjua, endelea.
Nampigia video call.
Yupo kwao.
Ndio niendelee bwana, kitu muhimu.
Endelea.
Kwa hiyo bwana, nilipokutana naye akaniambia hii swala na kuniambia tu, nilichunguza kwa makini nikagundua kwamba Didas ni rangi fulani hivi, kwa sababu kabla hatujasaini hili deal la ubalozi, kwanza nilithibitisha kwa sababu kuna vitu nilivifanya, kuna sehemu kadhaa hata huyo alipewa naye rangi kadhaa hivi akazi approve. Tukagundua kwamba kuna mafundi ambao mimi niliwapa, kwa sababu nipo kwenye ujenzi wa nyumba yangu mpya, nitahamia na mke wangu huyu jamaa huyu, nitakualika sawa.
Nashukuru sana.
Sawa, kwa hiyo mafundi wao wakaithibitisha ile rangi, wakagundua kwamba ile rangi ni rangi bora, ni rangi nzuri, ni rangi ambayo namba kwa mafundi wamesema ni rangi namba 1 kwa sasa hivi Didas. Kwa hiyo sijasita kuchukua mkataba, nikachukua huo mkataba kwa sababu najua kabisa naenda kutangaza kitu ambacho kiko perfect kwa 100%. Kwa hiyo nimefurahi kuwa balozi wa Didas na pia na kuahidi ni Watanzania kwamba katika rangi ambazo nyinyi mnazitaka, ukitaka kujenga, ukitaka kufanya chochote, rangi bora ni rangi ya Didas kwa 100%. Hutojutia kama ukitumia rangi ya Didas. Kwa hiyo sio kama balozi tu, nimethibitisha na nimeliona hilo swala. Kwa hiyo nashukuru, na Didas mwenyewe yuko hapa, mkurugenzi, kwa na mwili mdogo lakini ni heavyweight, au sio bwana? Kwa hiyo nimeshukuru kwa familia na nafikiri kuhusu swala video ukasema hapa, na kweli tumeshoot video ya hela nyingi tu. Nishai kufanya video za aina hizo lakini
Ya milioni 28 hujawahi. Wewe ulikuwa unashoot video na simu.
Kodani.
Kipindi kile simu zimeingia ndio unashoot video na simu. Didas akwambia hapana. Tuna shoot video ya milioni 28, kapewa milioni 28.
Bwana, kwenye kuongea huyu jamaa mimi simuwezi, au sio bwana? Kwa hiyo nashukuru kwa familia ya Didas, nafikiri tutakuwa pamoja na wana waandishi tuwe pamoja kwa hapa Tanzania kitu bora kabisa. Kwa hiyo nashukuru kwa familia ya Didas.